NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 84 katika kitabu chetu cha Asira an-Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Leo tunaelezea kisa cha padri mmoja ambaye anaitwa Nu'man. Watu wengi katika watu ni wenye elimu ya ahlul kitab, watu wenye elimu ya Taurati na Injili walikuwa wakificha jambo la kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakificha utumwaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakifanya watu wasijue kwamba atatumwa mtume ambaye anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam au atatumwa mtume katika mji wa Makka. Lakini yuko mmoja ambaye hawezi kujizuia na haki isipokuwa aitamke, naye alikuwa ni katika watu wenye elimu katika Ahlul Kitab. Lakini ilikuwa kipindi hicho mtu akiongea haki huwa anauliwa. Lakini Nu'man At-Taimi, yeye ni mmoja katika mapadri wa Yemen. Yeye aliposikia kwamba mtume kaslimu, kaingia katika Uislamu, akaenda akamfuata, kisha akamuuliza maswali au akamuuliza baadhi ya mambo, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu. Nu'man akasema, inna abi kana qad khatama ala sifrin, hakika baba yangu alikuwa ametilia muhuri juu ya kitabu. Waqala la taqra'ahu au la taqra'ahu, usikisome au usisome, ala yahudin, usisome kwa Yahudi mwingine yote, hatta tasma, mpaka usikie, binabiyin, kwa nabii, qad kharaja bi Yathrib, kwamba kuna nabii ametumwa katika mji wa Yathrib, anatoka katika mji wa Yathrib. Aliposikia, manake mji wa Yathrib ulikuwa maarufu sana kipindi hicho, ndio maana ukawa unatumika sana mji wa Yathrib katika kupata utumwaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma samia bihi, aliposikia huyu Nu'man, fatahahu fa idha fihi sifatu nabii kama ra'ahu, yani baba yake huyu Nu'man alikipiga kitabu kimoja muhuri, akamwambia usiende kusoma kwa Yahudi yoyote yule mpaka usikie kwamba kuna nabii amekuja. Ndo nenda katafute ushahidi kwa huyo nabii. Aliposikia kuja kule kwa yule Mtume Muhammad sallam, akakifungua kile kitabu An-Nu'man, akakuta ndani ya kile kitabu kuna sifa za nabii kama alizoziona katika, yani aliposikia zile sifa alipoziona zile sifa katika kile kitabu, akakumbuka na zile sifa ambazo kazisikia kazipata kwa yule mtume ambaye kashaenda kumuona tayari, ndio akathibitisha ukweli wa huyu mtume ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tafikia hapa kwa haya machache, tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.